Swala lenu kwenye kamati husika na
It can't.
Watanzania kupitia Sports Extra Clouds FM wangependa kufahamu pengine nini ambacho mmeambiwa na mwendelezo wake kwa ujumla. Karibu.
Hamna kipya, ni kesi ile ile. Cha msingi ni kesi ile ile, naomba kuvunja mkataba ambao tayari imeshasikilizwa na TFF na kutolewa maamuzi. Kwa hiyo mapingamizi yetu tumeyasikiliza, tunasubiri maamuzi.
Wamesema mpaka lini?
Muda wote itakapokuwa tayari.
Mmeridhika na namna ambavyo jambo limekwenda?
Yeah, sana, tumeridhika sana.
Unadhani Yanga mtapata haki yenu katika hili?
Yeah, tutapata haki yetu, tutapata haki yetu kwa sababu TFF ana mamlaka ya kufanya maamuzi, tutapata haki yetu.
Okay.
Pengine kuna kitu cha tofauti kinakwamisha jambo hili mpaka sasa, nyie kama viongozi mnavyoona linakwenda?
Amna tu ni kutoelewa sheria tu, lakini kama ili swala limeshamalizika hapo mwanzoni. Kwa mara kwanza walifungua hii kesi, mara ya pili wakaomba review, mara tatu wakarudi na kitu kile kile. Kwa hiyo kilichofanyika ni sisi kwamba tuweka mapingamizi kwamba kamati haina mamlaka kusikiliza kwa sababu imeshasikiliza hii swala zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo basi tunasubiri watoe maamuzi. Sisi tunaamini mpaka sasa hivi kamati haina tena mamlaka, mamlaka walionayo sasa hivi ni CAS. Inabidi waende CAS, lakini hapa kwa Tanzania hii kesi ishafungwa.
Unasema, rudia tena hapo, umesema kwamba
Kwa Tanzania hii kesi imeshafungwa.
Kinachotakiwa kufanyika
Waende CAS tu, ndio njia pekee iliyobaki.
au waweze kurejea kwenye club mchezaji
Akitaka, lakini Feisal ni ndugu yetu, ni mdogo wangu, na muda wote akija klabuni sisi tunamkaribisha kwa ajili ya akitaka kuondoka, kama tulishasema kwenye msimamo wetu kwamba akitaka kuja kuondoka aje tu, tunamkaribisha, alete ofa mezani, sisi tunamruhusu aondoke, sio kwamba tunamng'ang'ania, lakini ni kijana mwenzetu, ni Mtanzania mwenzangu, inaniuma kuona kwamba yuko nje ya mpira muda mrefu. Kwa hiyo mimi kama kakake namshauri tu atumie busara zaidi, aje mezani, sisi sio maadui. Mimi naongea naye mara nyingi nyingi, mshauri shauri kama mdogo wangu. Kwa hiyo akija sisi tutamsaidia tu aende akakuze kipaji chake sehemu nyingine, kwa sababu hali iliyopo ni kwamba anaona kwamba hawezi tena kucheza Yanga.
Okay, hili ni funzo pia kwa wachezaji wengine na imefundisha nini kwenu club kama club?
Sioni funzo lolote, lakini kikubwa ni kwamba kamati imeweka football interest mbele, yani kwa maana kwamba sheria na kanuni za mpira lazima ziheshimiwe kwa sababu hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA, na sababu za kuvunja mkataba hazijatungwa na TFF, zimetungwa na FIFA. Kwa hiyo kama inatokea mtu hataki kuziheshimu, basi hiyo itakuwa ni tatizo lake binafsi, lakini sisi kwa Feisal tunasisitiza kwamba hatuna uadui naye, ni ndugu yetu, ni mdogo wetu. Muda wowote akitaka kuja kwa ajili ya kuleta maombi ili kusudi aondoke, sisi tunamkaribisha na tutamruhusu. Mimi nawaambia hatuna haja ya kumng'ang'ania mchezaji ambaye hataki kucheza tena na sisi.
Thank you.
Asanteni sana.
Kwa sababu kabla ya hapo walituambia tulete hoja zetu kwa maandishi. Kwa hivyo tulileta hoja zetu kwa maandishi na hizo hoja na natumaini kwamba wamezipokea na wamezisoma na watazitafakari. Kwa hivyo sote tumepewa dakika 10 kuongea. Sasa tuongee nini kwenye dakika 10? Hoja ziko nyingi eh?
Kwa hiyo ndani ya dakika 10 hakuna ambacho kilichoongelewa.
No, kwa sababu dakika 10 utaongea nini? Unategemea kwenye situation kama hiyo, unategemea kama kamati ikuulize maswali kwa sababu ishasoma, si ndio? Kwa hivyo kama kuna swali lolote linataka kukuuliza ili ufafanue pale walipokuwa hawajafahamu, lakini huwezi kuongea hoja zilokuwa extensive za msingi kwenye dakika 10 huwezi.
Za msingi. Za msingi, ndio.
Inawezekana walishasoma maelezo yenu, lakini mwisho wa siku sasa walioelewa walielewa, pengine mlikuwa mnahitaji kufafanua kila kipengele.
Sasa mimi nitajuaje wameelewa nini na nini waliokuwa hawajaelewa kama hawajaniuliza nifafanue wapi?
Ndio.
Mimi nasoma akili za watu. Ningekuwa nasoma akili za watu nisingekuwa hapa, si ndio? Siwezi kusoma akili za mtu na huwezi kunipa dakika 10 kufafanua maandishi yaliokuwa moja kaandika ukurasa 6, mwingine kaandika ukurasa 7.
Sasa
It's not possible.
So nini ambacho wamewaambia baada ya hizo dakika 10? Labda mlidemand zaidi ya hapo, na kama mlidemand mlinyimwa?
Why? Kwa nini ni demand? Si washatoa maamuzi? Mimi siwezi kukaa nikagombana na kubishana na watu wazima
Na maamuzi yaliyotoka ni yapi?
Wametoa maamuzi yapi?
kwamba tuna dakika 10 kila moja.
Ndio.
Basi.
So nini ambacho wamefikia sasa, maazimio ya mwisho?
Wanasema watatoa maamuzi yao. Kwa hivyo mimi nasubiri hayo maamuzi.
Wamesema lini?
Sijui.
Tumemsikia mwanasheria wa Yanga anasema hili limeshakwisha, labda muende kasi. Wao wanaamini limeshaisha. Hii nyiko nikoje?
Kwa hivyo yeye mwanasheria Yanga kishaamua kwamba hili kwa hivyo TFF washaamua kwa upande wao wao.
Wanaamini kwao kwa hapa Tanzania
Tanzania
Sasa kama limeisha, alafu wanasema sisi tuende kasi, sio wao waende kasi, sisi tuende kasi.
Ndio.
Ndio kasema hivyo kweli?
Mwanasheria ndio kasema hivyo.
Kasema, hebu nataka mnieleze kasema nini?
Mwanasheria anasema anaamini kwamba swala hili kwa hapa Tanzania kwenye vyombo mlivyofika limefikia tamati, muende kasi, ama sivyo mrejee kwenye klabu kama mchezaji aweze kuzungumza namna ya kuweza
Kwa hivyo hapa tulipokuja leo hakuna maana yote, ndio alivyosema au sijaelewa?
Hapana, hajasema hivyo.
Kwa sababu sijaelewa.
Anasema kwa hapa Tanzania mmekuja kwenye kamati ya wachezaji, hadhi ya wachezaji. Wao wana uwezo mkubwa kwa tafsiri ya kushinda. Kwa hiyo nyinyi ili mshinde mnatakiwa kwenda kasi.
Kwa hivyo kasema kwamba wao wana uwezo mkubwa wa kushinda hapa.
Tafsiri ya maneno yake.
Labda tafsiri yako unaionaje kwa kauli?
Mimi sijui kwa sababu mimi sijamsikia. Nyinyi ndio mlomsikia. Nyinyi ndio mnamnukuu. Mimi siwezi, ndio maana nataka kujua tafsiri yenu ni nini.
Basi pengine
Okay, pengine la mwisho sasa,
labda nirahisishe. Tulichomuuliza ni kwamba wamefikia nini? Akisema kwa Tanzania swala hili limeshaisha, labda waende kasi. Kwa kauli hiyo tu.
Kwa hivyo labda sisi tuende kasi, sio wao.
Sio wao.
Okay, haya nishaelewa.
Nyinyi muende kasi.
Kwa mna nafasi ya kwenda kasi.
Nishaelewa. Kwa sababu maamuzi hajatoka. Tunajuaje nani kashinda nani hajashinda? Kawaida mtu aloshinda hakati rufaa. Sasa mkiniambia kwamba sisi tuende kasi wakati maamuzi hayajatoka, kama kwamba mwanasheria ya Yanga anasema sisi tuende kasi, ndio mnavyosema, si ndio?
Ndio kasema na sisi tumemnukuu hivyo kwamba nyinyi Hapa
tuende kasi. Sasa kawaida kasi ni mahali unakwenda kama kukata rufaa hivi. Sasa kawaida aloshinda hakati rufaa. Sasa yeye anajuaje kwamba yeye kashinda?
Labda kuna kitu ambacho
kwamba yeye haendi, hana sababu ya kwenda kasi. Kwa nini yeye na hakika kwamba sisi ndio tunakwenda kasi? Umeelewa eh?
Ndio.
Very interesting.
Wamefungua milango, wamesema kama Feisal iko tayari arejee kambini, ama nyinyi muende kwenye meza moja muweze kuzungumza.
Mimi yanonipa nini sasa hivi ni hiyo kauli kwamba kama hawataki waende wao kasi. Yeye anajuaje sisi ndio tutakuwa warufani na sio yeye?
Inawezekana anaufahamu. Inawezekana anaufahamu.
Sijui, atajua mwenyewe, mimi sijui.
Sasa kwa upande wenu nyinyi mnaamuaje?
Tuondoke na nini sisi waandishi wa habari hapa?
Sijui, mtaondoka na kamera zenu, mtaondoka zenu, mtaondoka na nini hizi?
Kwa wewe
Vipaza sauti. Tunasubiri maamuzi.
Na wamesema lini maamuzi?
Sijui. Sijui, pengine watazitoa kwenye Twitter kama walivyotoa last time. Yes. No, he doesn't. Leave it.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Ni kitu